Karibu Tuzo Online.
Aa, aa, aa. Simba tusikubali, msikubali kudanganywa.
Agosti 24 mwaka huu, habari kubwa iliyogonga vichwa vya habari katika sekta ya michezo ni usajili wa Haji Manara kwenda Yanga, zikiwa ni siku chache tu tangu alipoachana na klabu ya Simba aliyokuwa nayo kama msemaji wake kwa miaka 6, na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 2015. Tukio hili lilivuta hisia za wengi, kwani ni ukweli usiokuwa na shaka kwamba ushabiki wa Simba na Yanga ni moja ya sehemu kubwa ya maisha ya Watanzania walio wengi, na wakati mwingine ushabiki wa timu hizi umekuwa hadi wa kuzaliwa. Unazaliwa baba Yanga, basi na mtoto unaishia kuwa Yanga, na Simba vivyo hivyo. Habari zilikuwa nyingi kwenye redio, magazeti na televisheni, na uchambuzi na maoni ya kila namna, lakini pengine eneo ambalo mjadala huu ulikuwa mkubwa zaidi ni kwenye mitandao ya kijamii. Takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania zinaonyesha kwamba Tanzania ina watumiaji wa internet zaidi ya milioni 29, huku asilimia kubwa wakiwa kwenye mitandao ya wanasema Haji haelewi maana ya takwimu hizo alizoposti, kwani kiuhalisia zinaonyesha ameshuka katika nguvu yake ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Ufuatao ni uchambuzi wa takwimu hizo alizoposti na kwa nini maana yake ni kushuka na si kupanda kama alivyoeleza Manara. Kwanza tuanze kwenye impressions. Hii maana yake ni mara ngapi watu wameona posti zako ulizoposti katika akaunti yako katika kipindi fulani, saa, siku, wiki, mwezi au mwaka. Maana yake kama mtu mmoja ameona posti yako moja mara tatu, hiyo ni impression, ila kiuhalisia idadi ya watu walioona ni mtu mmoja tu. Profile visits. Hii sasa ni idadi ya watu halisi ambao wameona akaunti yako. Maana yake kama una posti 8, mtu mmoja akaziona kila posti mara moja moja, hizo tunaita impressions, ila yule mtu mmoja aliyeziona tunamuita siku 4 hadi 5. Sahihisho, hawa si watu, ni impressions. Maana yake mara ambazo watu wameona posti zote alizoposti katika wiki ya Agosti 26 hadi Septemba 1. Hizi ni siku 7 na si 4 au 5 kama anavyosema. Wastani wa impressions zake kwa wiki hiyo ni milioni 2,411,031 kwa siku. Chini ya impressions hizo za Manara ambazo ni milioni 16,877,222 kwa wiki, kuna namba negative 37.5 asilimia. Maana ya alama ya kutoa au hasi ni anguko. Ingekuwa ongezeko ingekuwa alama ya kujumlisha au chanya. Maana yake impressions za Manara zimeanguka kwa asilimia 37.5 na si kwamba zimeongezeka kwa asilimia 37.5. Katika sehemu ya pili ya profile visits za Manara kuna namba 594,926. Hii sasa ndio idadi ya watu ambao wameona hizo posti za Manara kwa wiki nzima, ambayo ukitaka kujua wastani wa mtu mmoja ameona posti mara ngapi, unachukua idadi ya impressions unagawanya kwa idadi ya profile visits, maana yake ni milioni 16,877 na elfu 22 gawanya kwa 594,926 unapata kama tatu hivi. Ongezeko huoneshwa kwa alama ya chanya na inakuwa na rangi ya kijani. Unaweza kutazama hapa, anguko huoneshwa kwa alama ya hasi. Sababu ambazo huenda zimechangia hali hii ya kushuka kwa umaarufu wa Manara katika mtandao wa Instagram. Utafiti unaonyesha kwamba Simba ina mashabiki wengi zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko Yanga na imejipanga na kuwekeza zaidi katika eneo hilo. Ukitazama idadi ya akaunti zake rasmi verified, idadi ya wafuasi katika akaunti hizo na idadi ya posti na engagement, yani ushiriki wa washabiki kwenye comment, shares etc ya mashabiki kwa siku.
Kupotea kwa imani ya mashabiki kuhusu ushawishi wa Manara baada ya kuhamia Yanga. Imani hii yawezekana imepotea kwa baadhi ya mashabiki wa pande zote mbili, wale wa Simba wakiona wamesalitiwa na wale wa Yanga wakiwa bado na wasiwasi kama kweli hatawaacha na kwenda timu nyingine. Nini maana ya mwenendo huu wa Manara katika mitandao ya kijamii? Atalazimika kutafakari na kupata ushauri wa wataalamu wa mawasiliano na ushawishi ili kujenga mkakati mpya wa kukua kwenye mitandao hiyo. Lakini pia iko hatari ya makampuni ya kibiashara kama yakifanya uchambuzi wa kisayansi kumpunguzia idadi ya matangazo au bei ambazo anamlipa kwa tangazo moja au kufuta kabisa mahusiano ya kibiashara, kwani namba hizi hutumika sana kwenye kuamua kuhusu ushawishi. Makala hii imeandikwa na mtu ambaye amejitambulisha kwa jina la Kifani Mjanenga. Huyu ni mchambuzi wa mifumo ya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Unaweza kumcheki kwa barua pepe mjanenga@protonmail.com.